Yo, mambo vipi? Kama kawa, kama dawa manzee, Tompee, I'm back. Au si? Ya, asubuhi ya leo mi nashukuru Mungu manzee. Ameniamsha nikiwa mzima, nikasema acha niwasalimie watu wa Mungu. Mkoaje? Mko poa? Pia mi niko fiti. Ya, na nashukuru Mungu kwa sababu ya nguvu ambazo amenipa asubuhi ya leo. Namshukuru kwa sababu ya uwepo wake. Leo mazee, acha tuongee kitu moja ambacho hicho kitu kinaumiza watu wengi sana, msamaha. Msamaha ni jambo kidogo, lakini ni jambo kubwa sana. Kusema mtu nisamehe ama kuachilia mtu kwa roho yako ni kitu ya maana sana. Najua kuna wengi wamekukwaza, naelewa kuna wengi wamekukwaza, lakini hutaki kuwasamehe, hutaki kuachilia kwa roho yako. Roho ni kitu chepesi sana, hakitaki kuzuia mambo mengi. Naelewa kama mtu amekukwaza ama kuna jambo mtu ameliongea halijakufurahisha hapo nyumbani, pengine hapo nyumbani unaishi na ndugu zako, na kwa njia moja ama nyingine wale ndugu zako wanakukwaza, na pengine kuna mandugu, kuna babako mkubwa, kuna babako mdogo, labda bado ni ile familia kubwa mahali mnaishi. Jifundishe kusamehe, kwa sababu kila jambo litakalo kukwaza unaliweka kwa roho, roho saa ingine inakuja na inachoka. Tumeshuhudia visa vingi sana, watu kujinyonga, tumevishuhudia sana. Watu kujinyonga ni kwa sababu roho zao huwa zimechoka. Yule anasema hili limekukwaza, umelifungia kwa roho. Yule amesema lake limekukwaza, umelifungia kwa roho. Yaani roho yako haina wepesi wa kuachilia mambo. Hiyo huwa unajifungia baraka na unafanya moyo wako kuwa mgonjwa. Kwa hivyo jifundishe kusamehe. Binadamu hayuko kamili. Naona hatujakamilika sisi binadamu, tunakwazana kila siku, kila dakika, tukiwa hapa manyumbani. Labda huwa unaishi peke yako mahali uko, labda huwa uko peke yako, hauna binadamu yoyote, hakuna mwenye atakukwaza. Lakini kama uko na binadamu unayeishi naye karibu, huyu lazima atakukwaza. Ni mama yako, ni ndugu yako, lazima hao watu watakukwaza. Kwa hivyo jifundishe kuachilia msamaha ili moyo wako uwe mwepesi. Ya, kama hutasamehe mtu, basi hata baraka pia nazo unazifunga. Huwezi barikiwa kama haujajua thamani ya msamaha. Msamaha, kusema mtu nisamehe ama kuachilia mtu asema ah, ameongea lake, lakini najua ni binadamu tu ndivyo alivyo, lazima sitamweka kwa roho, acha nimwachilie. Ukishaamua hivyo, basi baraka zako pia nazo zinasonga. Watu wengi hawabarikiwi, wanaona wamekawia, baraka zao zimekawia. Kama hauna ufahamu ya kuwa msamaha ni jambo la maana, basi baraka zako zitakaa sana. Kubarikiwa itakuwa ngumu, na hii maisha haina shortcut. Maisha haina shortcut. Ya, ukitaka kubarikiwa, jifunze kusamehe. Samehe mtu, jifundishe kusamehe watu, jifundishe kuachilia vitu kwa roho. Roho yako acha iwe nyepesi, roho yako acha iwe haijazuia dukuduku lolote. Roho yako itunze, moyo wako yani utunze, uwe unaingia tu neno la Mungu linakaa hapo ndani, lakini mambo ya malimwengu achana nayo. Kwa hivyo tukajifunze msamaha asubuhi ya leo. Nimeamka tu asubuhi ya leo na nikasema acha tuongee kuhusu msamaha. Baraka huanzia kwa kusamehe mtu. Baraka ndo huwa zinaanzia pale. Kama moyo wako umezuia mambo, basi Mungu itakuwa vigumu sana kwa kubariki wewe, kwa sababu wewe tayari ushafungia hizo baraka. Manake kama huyu alikukwaza, pengine hata mtu alikukopa haja kulipa, na huoni dalili yoyote ya kuwa huyo jamaa atakulipa, achilia, msamehe tu, roho safi. Elewa, Mungu yuko, Mungu aliye juu mbinguni Atalipa lile deni kwa njia moja ama nyingine, atairudisha lile. Ukisha samehe tu hapo, Mungu anaanzia hapo, na zile baraka utazipokea mwaka huu ama mwezi huu ama wiki hii, utashangaa. Kuanzia saa hii, kama unaniangalia, kama unaona hii video, umeingia kwa Tom P na umepatana na hii video, ninakwambia jifundishe kuachilia vitu, na ukishaiona hii video ya kuwa umeachilia vitu kwa roho yako na roho yako umeiweka sawa, zile baraka hata wewe mwenyewe utarudi kwa comment na utaniambia, "Hey, Tom P, mimi nilikuwa nimefungia mtu fulani, ni mjomba wangu nilikuwa nimemfungia, lakini kuanzia leo nimemsamehe. Hivi asubuhi nimemsamehe, lakini zile baraka nimepatana nazo jioni, ama kuanzia jana nilimsamehe, lakini hizo baraka nimepatana nazo leo." Mungu acha aitwe Mungu, kwa sababu zile baraka ambazo ameziachilia kwangu ni za ajabu sana. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni hayo tu. Nawatakia siku njema hadi kesho na masaa kama haya tutapatana papa hapa ndani ya Tom P, au sio? Kama kawa kama dawa. Kuwa na siku njema.